Guys, kuna venye lazima tuambiane ukweli, no matter unauma au unafurahisha. Kamati ya masaa 72 kwenye hizi adhabu ambayo imetoa jana, kuna venye Simba tumependelewa. Kwenye tukio la Selemani Mwalimu kufungiwa mechi 3 na faini ya milioni 1, ni wazi dhahiri shairi kuna upendeleo. Vitalis Mayanga ilionekana amempiga kiwiko Anthony Mligo, alipewa straight red card na baadaye kamati kaje kamuongezea adhabu mechi 5. Jonathan Sowah alimpiga kiwiko tena, mpira unaisha huo. Himid Mao Mkami akaja kala milioni 1 na gongo 5, mechi akakosa. Kwa nini Sele kafungiwa 3? Yaani sababu ya Selemani Mwalimu kufungiwa 3 ni nini? Kama kanuni mmetengeneza kwa hivi vilabu vidogo vidogo, it's okay. Mimi Mchome ni shabiki wa Simba, lakini natamani timu yangu iwe na nidhamu. Wachezaji wetu huyu watatu wanafungiwa kwa kitendo cha kukosa nidhamu msimu huu. Kaanza Kante kafungiwa mechi 5, Soa mechi 5. Alafu Selemani Mwalimu unajijua wazi kabisa wewe ndio mshambuliaji uliyebaki, unakuja kufanya kosa la makusudi. Kama unatukomoa watu wa Simba, yaani unatukomoa kwamba mbaki mimi na Mwangosi, Mwangosi, basi nikifanya mimi kosa Mwangosi tayari hawezi kukava pale. Yaani kama unatunyoosha, unatukomoa, unatuhujumu makusudi. Alafu kamati mnakuja kuona huruma, hao pigeni. Yaani mchezaji tumemchukua kwa mkopo na anakuja kuigharimu timu. How? Inawezekanaje kosa moja la aina moja likawa lina hukumu mbili tofauti? Kwamba huyu akifanya anafungiwa mechi 5, huyu akifanya anafungiwa mechi 2. How? Au kwa sababu ameona mechi 5 ni nyingi, Jonathan Sowah ashavimba, Mnaona sasa hapa no way out, ngo tupige 3 2 tuokoe. Hii sio sawa. Kama kanuni ipo kwa niaba ya kusimamia mpira, isimamie mpira, isisimamie timu. Kama kanuni zipo kusimamia mpira, zisimamie mpira, sio timu, kwamba ionekane huyu anaadhibiwa, huyu ndio mchezaji aliyebakia timu iliyo naye, kwa hiyo kuna kaupendeleo na kuwa nako. It's not fair. Kuna vilabu ambavyo vimeumia kwa maamuzi ya kufungia wachezaji wao mechi 5. Kuna vilabu vimeumia. Sasa kama klabu imeumizwa na maamuzi ya wachezaji wao kufungiwa mechi 5, alafu huyu mnaenda kumfungia mechi 3, hao inabidi walaumiwa na wenyewe wanufaike. Saa hizi Simba tucheze bila striker, no way out. Kwa sababu mchezaji kama Selemani Mwalimu kufanya lile kosa la makusudi, kwanza amehatarisha usalama wa mchezaji. Alipaswa apewe hata adhabu zaidi, hata mechi 10. Yaani kwamba kamati imfungie 5, ikimaliza na sisi Simba tumfungie mechi 5. Guys, sikilizeni. Ile gari aliyotoa Jairuti kwa Loemba, Jairuti ule ni mchezaji wake, kamsajili yeye. Huenda ile gari iko kwenye makubaliano ya kimkataba, utajuaje? Kwa sababu ukimwangalia Loemba amefanya nini Simba? Hem, niambieni Loemba kafanya balaa gani Simba hadi fikia hatua apewe gari? Kwa performance gani? Kwa kiwango gani alichonacho? Kwa magoli mangapi? Kwa assist ngapi alizonazo hadi apewe gari? Jairuti angesema tu amempa gari kama mchezaji wake, kwa sababu naona hicho anachokifanya, haya wachezaji wanaowaka. Chama yule pale amefanya mabalaa ya kutosha, mbona hajapewa? Loemba ana rekodi gani? Ana historia gani Simba? Kaifanyia nini hadi apewe gari? Kama unatoa gari, toa gari kwa wote, au angalia mchezaji aliyefanya vizuri, mpe gari. Anicet Aura afanya vizuri kuliko Loemba. Kwa nini Anicet Aura hajampa gari, ameenda kumpa Loemba? Loemba yule ni mchezaji wake, kamsajili yeye, anajaribu kumblandi, otherwise ipo kwenye makubaliano yao. Lakini kusema tu kwamba ni performance ya Loemba ndio imepelekea Jairuti kumpa ile gari, mimi nakataa. Loemba ni mchezaji wa kawaida na ana performance ya kawaida mno sana kiwanjani. Nikiangalia performance yake, nikiangalia anavyocheza, anacheza kivyake vyake, kwa simuoni kama ana deserve kupewa gari. Na watu wengi mnamzungumzia Loemba kwenye dabi. Dabi ile pale Loemba amecheza faulo sana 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 sana. Kacheza faulo nyingi. Sasa tu ni refa ambaye alishindwa kuamua, lakini kama refa angekuwa amenyoka, Loemba kwenye dabi alikuwa anatoka na umeme. Umeme safi, nyekundu safi iliyosimama. Kwa hiyo in terms of performance, kwangu mimi Mchome Mapovu, Loemba kacheza kawaida sana. Kwa hiyo jamani, msitumie kigezo cha performance mkasema eti amepewa kwa performance.
Mtaiharibu timu, mtawagawa wachezaji. In terms of performance, kuna wachezaji Simba wanacheza vizuri kuliko Loemba, kina Anicet Aura, Clatous Chota Chama, Libasse Gueye. Yaani mkisema ile gari ameitoa kwa in terms of performance, mnaenda kuigawa timu. Yule kapewa kwa sababu ni mchezaji wake. Loemba kasajiliwa na Jayrutty, kumpa gari just normal things. Huenda ni makubaliano yao kimkataba, hainishtui. Guys, kuna venye lazima tuambiane ukweli, no matter unauma au unafurahisha. Kamati ya masaa 72 kwenye hizi adhabu ambayo imetoa jana, kuna venye Simba tumependelewa. Kwenye tukio la Selemani Mwalimu kufungiwa mechi 3 na faini ya milioni 1, ni wazi dhahiri shairi kuna upendeleo. Vitalis Mayanga ilionekana amempiga kiwiko Anthony Mligo, alipewa straight red card na baadaye kamati kaje kamuongezea adhabu mechi 5. Jonathan Sowah alimpiga kiwiko tena, mpira unaisha huo. Himid Mao Mkami akaja kala milioni 1 na gongo 5, mechi akakosa. Kwa nini Sele kafungiwa 3? Yaani sababu ya Selemani Mwalimu kufungiwa 3 ni nini? Kama kanuni mmetengeneza kwa hivi vilabu vidogo vidogo, it's okay. Mimi Mchome ni shabiki wa Simba, lakini natamani timu yangu iwe na nidhamu. Wachezaji wetu huyu watatu wanafungiwa kwa kitendo cha kukosa nidhamu msimu huu. Kaanza Kante kafungiwa mechi 5, Soa mechi 5. Alafu Selemani Mwalimu unajijua wazi kabisa wewe ndio mshambuliaji uliyebaki, unakuja kufanya kosa la makusudi. Kama unatukomoa watu wa Simba, yaani unatukomoa kwamba mbaki mimi na Mwangosi, Mwangosi, basi nikifanya mimi kosa Mwangosi tayari hawezi kukava pale. Yaani kama unatunyoosha, unatukomoa, unatuhujumu makusudi. Alafu kamati mnakuja kuona huruma, hao pigeni. Yaani mchezaji tunamchukua kwa mkopo na anakuja kuigharimu timu. Hao inawezekanaje kosa moja la aina moja likawa lina hukumu mbili tofauti, kwamba huyu akifanya anafungiwa mechi 5, huyu akifanya anafungiwa mechi 2? How? Au kwa sababu ameona mechi 5 ni nyingi, Jonathan Sowah ashavimba, Mnaona sasa hapa no way out, ngo tupige 3-2 tuokoe. Hii sio sawa. Kama kanuni ipo kwa niaba ya kusimamia mpira, isimamie mpira, isisimamie timu. Kama kanuni zipo kusimamia mpira, zisimamie mpira, sio timu, kwamba ionekane huyu anaadhibiwa, huyu ndio mchezaji aliyebakia timu iliyo naye, kwa hiyo kuna kaupendeleo na kuwa nako. It's not fair. Kuna vilabu ambavyo vimeumia kwa maamuzi ya kufungia wachezaji wao mechi 5. Kuna vilabu vimeumia. Sasa kama klabu imeumizwa na maamuzi ya wachezaji wao kufungiwa mechi 5, alafu huyu mnaenda kumfungia mechi 3, hao inabidi walaumiwe na wenyewe wanufaike. Saa hizi Simba tucheze bila striker, no way out. Kwa sababu mchezaji kama Selemani Mwalimu kufanya lile kosa la makusudi, kwanza amehatarisha usalama wa mchezaji. Alipaswa apewe hata adhabu zaidi, hata mechi 10. Yaani kwamba kamati imfungie 5, ikimaliza na sisi Simba tumfungie mechi 5.